Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Aswad bin Yazid radhiyallahu anhu anasema, suilat Aisha radhiyallahu anha ma kana an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasnau fi baitihi. Aliulizwa Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo gani ambalo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akilifanya katika majumba yake. Qalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, yeye alikuwa katika kuwasaidia wake zake, yani khidmati ahli, yani kuwasaidia zile kazi za nyumbani wake zake. Faidha hadharat salat kharaja ila sala, kunapokuwa kumefika wakati wa kuswaliwa hutoka akaenda zake kuswali. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwapenda na kuwasaidia wake zake kazi zake za nyumbani. Na hii ndiyo sunna. Mwanamume unapokuwa katika nyumba yako usiwe wewe kama mfalme. Unapokuwa nyumbani, ikiwa mke wako apika, msaidie kupika; afua, msaidie kufua; anashughulika na watoto, msaidie kushughulika na watoto; anasafisha nyumba, msaidie kusafisha nyumba. Isipokuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo, umemwekea watu wa kumsaidia, hii ni habari nyingine. Lakini mwanamke kama yuko peke yake, kazi zote anafanya yeye, basi msaidie. Na hata kama una uwezo na umemwekea wafanyikazi, wakati mwingine pata hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumsaidia mke wako kazi za nyumbani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwapenda wake zetu na kuwasaidia shughuli zao za nyumbani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.